Asifiwe sana.
Amina mchungaji.
Mimi ni Mnyakyusa.
Nilitamani useme.
Ziko mila nyingi, lakini labda niseme tu vitu viwili.
Ndio baba.
Sisi kwenye mila za Kinyakyusa, mtoto wa kiume hata kama ni mdogo namna hii ni mwanaume, nyambara
Ndio. Marafyale.
kwa hiyo marafiare. Kwa hiyo hata mama anatakiwa kushughulika naye kwa uangalifu, anaweza asifanye au akafanya. Kwa kama kuna kazi unawapa, anasema hivi, mimi ni mwanaume, unanipaje kazi kama hiyo? Wape wanawake.
Wanawake hao.
Kwa hiyo nakuta pia hiyo ipo mpaka anapokuwa mtu mzima bado yeye anajua ni mwanaume tu. Lakini pia katika hilo hilo, hata kama mwanaume amekosea hataki kushuka. Akishuka atadharauliwa. Atadharauliwa. Kwa hiyo inabidi tu asionyeshe kwamba amekosea, ila mke wake aombe msamaha hata kama amekosea yeye.
Akomae. Alafu yeye ataleta kitenge, atakuwa yameisha.
Ndio. Na kingine,
Ndio baba.
watoto kwa Wanyakyusa walivyotembea, tulivyotembea, watoto wote ni wa mwanaume.
Aha.
Mwanamke hana watoto, kwa sababu inaonyesha mwanamke ni chombo cha kugandishia maziwa. Yaani mwanaume anaweka mle watoto, alafu wakitoka yeye anaweza kwenda kwao, hao watoto ni wa baba. Kwa hana neno na watoto, ni baba mwenye sauti. Kwa hiyo vitu kama hivyo pia vipo vya kutosha.
Ni kweli kabisa. Asante sana mchungaji. Makofi kwa mchungaji. Mchungaji amesema kweli, maana mimi pia nimeishi Mbeya. Nimeishi Mbeya na hata sasa wazazi wangu wako Mbeya. Sekondari yote nimesoma Mbeya, kwa hiyo ninafahamu vitu vingi pia kuhusu Wanyakyusa. Ni kitu cha kweli kabisa. Sasa kuna vitu hapo unaona anaongea. Karibu mchungaji.
Samahani kidogo mwalimu.
Ndio baba.
Sasa kwa hiyo kwa maana nyingine mwanaume yeyote wa Kinyakyusa hawezi kuomba msamaha kwa mwanamke. Sasa mimi nilipokuwa nimemuoa huyu, hata kabla sijaoa, nilipookoka niseme sasa, nilianza kuvunja mila hizo huko huko. Kuna kazi za kule hatuna mashine, mnatwanga ile mpunga ule. Kwa hiyo mimi nikiwa mwanaume hivi nimeokoka, nikaanza kufanya kazi za kike ambazo za kumsaidia mama. Natwanga, napika. Kwa hiyo wanacheka, yani anga lote leo naona kama huyu sasa hazimo. Lakini mpaka nimekuja kuoa imenisaidia ninapoishi na mke wangu, nikikosea naambia mke wangu kwa kweli hapa nimekosea, lakini sio tabia za Kinyakyusa.
Amen.
Maana yake nimejitrain sasa, kama nilivyosema, fundisho likitokea uchukue.
Ndio.
Neno la Mungu limenionyesha kwamba hapana, kila mtu akikosea anatakiwa kuomba msamaha. Naomba msamaha kwa mke wangu, naomba msamaha kwa watoto, labda nimewafokea kitu kile kumbe sio wao.
Amina.
Naambia niliwafokea lakini kumbe mlikuwa ninyi, mnisamee. Lakini sio Unyakyusa. Imenisaidia hata kuchunga, niko huku Benani na kwenda nao kwa sababu nimeacha Unyakyusa. Ningekuwa Mnyakyusa haiwezekani. Naweza kufanya nini?
Kushuka.
Nikashuka hapa ninyamaze, lakini sio tabia za Wanyakyusa, hawezi kunyamaza.
Nafahamu. Si tumeona wapendwa? Makofi kwa baba. Mchungaji, mimi nimewahi kumuona baba mmoja Mnyakyusa, nimecheka hapa. Unakumbuka yule baba wakati nafanya kazi Compassion Dodoma? Yule baba alikosewa, Mnyakyusa. Alikosewa, alimkosea mtu ehe. Alipomkosea mtu, sasa wamemwelekeza yule baba, we mzee, wewe ndio umemkosea huyu. Na aliyemkosea huyo mzee alikuwa ni Mmang'ati. Kwa hiyo yule baba Mnyakyusa akamkosea Mmang'ati. Akasema niombe mimi msamaha kwa mzee fulani, akataja jina lake, tena Mmang'ati, we bora hata mbinguni nisiende. Hey, na kama une wa witu. Yaani hapana kabisa jamani, siwezi, siwezi, siwezi. Yaani kuliko nikajishushe mimi tena kwa Mmang'ati nikaombe msamaha, bora hata na mbinguni nisiende. Sasa unaona hilo ni tatizo kubwa sana. Yaani mbingu ndio unaweza ukaifananisha na kuomba msamaha. Lakini ni nini? Ni swala la mila na desturi. Sasa huyo kama hivyo unafikiri kwa mke wake ataomba msamaha huyo? Hawezi. Kwa sababu kama amefika mahali anasema yani kuliko niombe msamaha hata mbingu bora nisikose, wakati wenzake tunaichuchumilia mbingu, unaweza ukaelewa huyo mtu ni mtu wa aina gani. Lakini ni mila na desturi.
Asante mchungaji. Naomba kama kuna mwingine watakatifu wako, naomba mniambie. Mimi nitachagua. Msiponyosha kwa hiari nitawachagua. Mtumishi hapa. Naomba apewe maiki. Baba pale apewe maiki. Hebu tuambie mila yoyote ambayo unaona hii ni kinyume na neno la Mungu. Aidha wanaume au wanawake wanafanya wote. Yaani hili sio swala la wanaume wala wanamke. Ni wote. Karibu baba.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi wakati naendelea naishi na huyu, ilipofika habari ya kutengeneza kuku,
Weka basi mke wangu kwanza hapo mtumishi, maana si ndio tuko kwenye wiki la mahaba na mapenzi na mapendo.
mke wangu, mpenzi wangu, babu wangu,
Hilo neno hilo lina maana hilo kwake. Si unaona mpaka nimeona ana pengo huyu mwanamke. Kumbe ana pengo hapa. Cheki alivyo, alafu kumbe ana dimples. Ona alivyocheka. Hiyo inaleta afya. Baba, baadaye kaombe lolote.
sasa ametengeneza kuku. Mimi nimezoea, simezoea kwa mzee, naona na mila, nikajua vitu vya ndani ataniletea mimi figisi na vitu vingine, maini yale.
Ndio. Maini.
Basi nasubiri nikaona anakula mwenyewe tena, naye anakula.
Ulitisha mtumishi. Ukala mwenyewe.
Nikasema mbona mimi hujaniletea firigisi vya ndani? Akasema hata mimi napenda kula. Kama na kwanza nikajisikia vibaya kwanza. Nikatafakari, ikatokea tena ametengeneza siku nyingine tena hakuleta.
Akala.
Akasema na mimi kama kula na hata mimi napenda kula vya ndani. Basi nikaliacha lile. Basi nikawa nimeangalia tabia ya mzee. Mzee wangu mimi wanawake wengi. Kuishi kaka anapoishi na mama anaishi kibabe. Kibabe na mama mwingine kama ananiambia. Basi wakati mimi naendelea na huyu na mimi zile tabia zingine nikawa ninazo.
Si ndio ulizoziona?
Sasa wakati naendelea ikafika mahali, kwa sababu nampenda Yesu, nikaona maisha ndoa ngumu sana.
Sawa.
Kila nikiongea hivi hivi, kila nikiongea hivi hivi. Na mimi ni mwanaume, nikamwambia ni mwanaume, sitakiwa nisiwe mtii kwa mwanamke asiniendeshe. Sasa siku moja nikawa nawaza, nikasema sasa mimi inabidi huyu mke niachane naye.
Dada, ulishapewa talaka ya ndani kwa ndani.
Sasa Biblia inasema nikiachana naye sitaki kuoa. Nikasema nitaishi hivi hivi kama Paulo kuliko shida hii. Sasa nikawa natafakari mchana saa 7. Sasa naingia chumbani hivi, naendelea kutafakari, nawaza mchana, sauti kanijia sikioni, nikasema utaweza kuishi peke yako? Mimi nikasema huyu nini anaongea nini tena? Ikarudia pale pale mara ya pili, ikarudia tena, utaweza kuishi peke yako? Nikashtuka. Nikasema huyu ni Yesu. Kona sikio la huku nikasema kama huyu ni Yesu, nikanyamaza kimya nisikize vizuri. Niliposikiliza vizuri, akasema huwezi kuishi peke yako hata kidogo. Wewe hiyo inaongea hasira. Kuishi peke yako utakaa miezi 6 tu, utaanza kutamani wake za watu, utaanza kutamani mabinti wa watu. Kwa hiyo huwezi. Naisikiliza tu sauti. Tuongee mengine siyakumbuki. Kaja kama hizo neno la mwisho. Akasema mimi nasema hivi, huyu hata angefanya kitu chochote huruhusiwi kumwacha. Ikakata. Ikaja amani ya hali ya juu, nikaona nina amani. Na mimi nikatafakari nikasema sasa hapa huyu nikitaka kuweza hapa nimfanye kama mtoto ili niwezane naye, maana nikisema shida naye hapa nitamkosea Mungu.
Niishi kama mtoto. Kila ninachofanya vingine napuuzia, vingine nachukuliana naye, vingine napuuzia, nachukuliana naye. Nikajisikia nilikuwa na amani. Tangia hapo sijawahi kugombana naye hata siku moja, imepita miaka mingi. Tena nilikuwa na mtoto mmoja, sio wawili, nilipata mmoja. Tangia hapo naweza nikawa naongea naye namfokea, lakini moyoni na amani naye tu, namtisha tu kama mwanaume. Lakini nakumbuka kwamba nimekuambia huyu hata angefanya vipi huruhusi kumwacha. Kwa hiyo nikawa naogopa ile kauli. Mungu abariki.
Da, hebu ona jamani ushuhuda mkubwa hivyo. Mimi naye ninaye roho, si ndio? Wote mkakaa kimya nikampoint yeye. Na huo ushuhuda umetujenga, si ndio jamani? Shuhuda zina nguvu. Asante sana. Mungu akubariki kwa ushuhuda mkubwa. Asante, asante mtu wa Mungu umenyosha mkono kule. Karibu. Ila sasa mama, sio na wewe uendelee kufanya kutimbwili timbwili kwa sababu amesema hawezi kukuacha. Tutaongea baadaye au kesho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mila ambayo mimi nimeiona, kwa sababu mimi sio Mbena, isipokuwa nimekaa Ubenani miaka kama 26 27 hivi, kwamba huku kwamba mtu akishajifungua, yani mama huyu anatakiwa kutengana na mume wake, yani wanatakiwa kulala sehemu tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo mila hii kwangu nimeona sio mila sahihi kwa watu ambao wameokoka.
Samahani, ni kwa muda gani?
Yaani inaweza hata miaka miwili mpaka yule mtoto atakapokuwa ameacha kunyonya.
Wasije wakambemenda wanasema.
Lakini nyingine pia hili swala la yani kazi, kwamba kuna kazi ambazo anastahili kufanya mwanamke na kuna kazi anazostahili kufanya mwanaume.
Mwanaume.
Kwa mfano mtu akishaoa, yani imeonyesha kwamba ni desturi kwamba hawezi akachukua hata ndoo ya maji kutoka sehemu fulani kuipeleka pale wapi nyumbani, kwamba kazi hizi zinaonyesha kwamba anatakiwa kufanya huyu mwanamke. Ni mila ambayo pia mimi naiona sio njema, kwamba ukishapata huyu mke manake yeye ni msaidizi. Kwa hiyo ina maana kazi za pale nyumbani sehemu kubwa inatakiwa kufanya nini? Kusaidiana. Na hii inatokea hata wanapokuwa wanatoka shambani. Unakuta mama anaweza akabeba mtoto, akabeba majembe, akabeba na kuni, baba anatembea bila kubeba kitu chochote. Asante.
Wabena kweli eh? Wabena, Bwana asifiwe.
Amen.
Aha, labda tuanze na hiyo ya pili. Hiyo ya pili Biblia haijasema kwamba mwanaume akioa au mimi sioni shida nikiwa kama Mtanzania, nikiwa kama mwanamke, kwamba yule mwanaume alipooa kuna namna amepata ahueni ya maisha, amepata mtu wa kumsaidia. Mimi kama mimi sioni shida kupeleka maji, ndoo ya maji bafuni ya mume wangu, sioni shida. Sioni shida hata kama tungekuwa tunakaa sehemu ambayo unatakiwa kubeba maji, sioni kama ni shida. Yani sio kitu ambacho ndio kikuharibie ndoa. Sio shida, yani sio kitu cha kufanya ndoa ivunjike. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu ni kitu ambacho si ndio tumekuwa tumeona mama zetu pia wanafanya hivyo. Yaani umezaliwa umekuta mama anafanya hivyo, anamwekea maji baba, kwa sababu sasa kuna majukumu, kuna mgawanyo wa kazi, na huo mgawanyo ni lazima pia tuukubali. Kuna kazi ambazo kwa kweli zitafanywa na mwanamke na kuna kazi ambazo zitafanywa na mwanaume. Hata kama wanawake watafanya hizo kazi za wanaume, lakini kimgawanyo wa kazi, na tukumbuke kwamba waliokuwa pia wanafanya hiyo migawanyo walikuwa ni watu wazima wenye akili timamu, wameangalia. Kwa sababu ishu, kwa mfano swala la kulea watoto, lazima alee mama kwa sababu yeye ndio anayezaa. Yani tu hata isinge, yani hata bila kuambiwa lazima atalea mama, lazima aogeshe. Kwa hiyo itakuwa sio, haijakaa sawa eti mwanaume ukuta anaogesha mtoto wakati mama amekaa. Labda kama mama anaumwa kweli, baba anaweza kumsaidia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wapendwa, sio dhambi. Mimi sioni kama ni dhambi, naona ni majukumu na mgawanyo tu wa kazi. Ndio maana hata mwanaume anaweza akawa ni chief, ni chef huko, anapika, ni mpishi labda, lakini ndio ni mpishi mahotelini, lakini akifika nyumbani anatamani kula ladha ya mke wake, kwa sababu ndio ilivyo, yani majukumu yamekaa hivyo kwamba mwanamke ndio anayepikia familia yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vingine mimi sioni kama ni kesi kubwa ya kutuumiza. Mimi ninaona ni majukumu jinsi ambavyo pia tumerithi kutoka kwa wazazi wetu. Na hayaondoi. Ngoja nikwambie, kuna vitu haviondoi, yani havinitoi uhai. Kubeba ndoo ya maji kumpelekea bafuni haitoi uhai. Wala haiharibu Kristo wangu, eti mama mchungaji. Haiharibu. Kwanza najisikia vizuri kwamba mimi ndio najua kama nyinyi mnaishi huku ni baridi, mimi ndio najua anaoga maji ya moto kiasi gani. Kwa hiyo havikupi shida, ni kitu ambacho mimi nafikiri kifanye kwa furaha. Sasa vinapozidi, labda mwenzako shida inakuwa hapa, mwenzi wako anaumwa. Kwa sababu sasa ndio mila na desturi inasema ni vya mwanamke tu, huwezi kusema nimsaidie labda kupika ugali au nimsaidie kuunga mboga au nimsaidie kuosha watoto, pale ndio shida inakuwa imeingia. Lakini ni mgawanyo wa kazi. Sasa baba akiosha vyombo, mama ina maana ataenda kutafuta pesa? Haiwezekani. Kwa hiyo lazima tugawane. Mimi nikiosha vyombo, Chalo akatafute pesa kule. Jamani, si ndio mama mchungaji? Eti wa mama mnaonaje hiyo? Ndio baba.
Kwa sababu ya mila na desturi, kuna wanaume ambao hawawezi wakamsaidia mwanamke hata kazi zile ambazo kimajukumu au mgawanyo wa kimajukumu, kimila na desturi, lakini pia kimaumbile, kwamba anaona ni shida hata kumsaidia mwanamke kufanya vitu vile ambavyo ni vya kwake. Nafikiri ndio hiyo ilikuwa msingi kwamba kuna mila hiyo kwamba yani wewe kwa kuwa ni mwanamke, hata kama umezidiwa, unanyonyesha, unafanya vile, yani shughuli zote hizo, mimi mwanaume nitakuwa nimekaa tu hapo kwa sababu ni mwanaume, hata sitakiwi kusaidia kutoa kile kuwekea hapo. Nafikiri ndio hiyo mila ambayo alikuwa anaongelea. Sasa umeshajibu kwamba ni vitu ambavyo tunahitaji kuona. Ni kweli mila na desturi inamtazama mwanaume kwamba ana majukumu hayo, lakini tunapokuja kwenye swala la mke na mme, kuna vitu ambavyo najua huyu amezidiwa. Kama mchungaji ametoa mfano pale, akasema kwa mila na desturi zao, yani yeye ni aibu, ni fedhea sana, kutwanga mpunga, kumsaidia mama hata kama kukoroga uji au kufanyaje, ni fedhea kubwa sana, kwa sababu ndio mila na desturi zao. Lakini Biblia inatufundisha kwamba sisi tunasaidiana. Kwa hiyo anapofanya vile kumsaidia yule mama, ameenda kinyume na ile mila na desturi yake, na kwa namna hiyo sasa analiishi kusudi la ndoa kwa mujibu wa nini? Wa Biblia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo atalazimika kufanya vitu ambavyo kitamaduni na kimgawanyo wa kazi haitakuwa sawa, naona, lakini atafanya. Kuna wakati atabadilisha nepi za mtoto. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Atamsaidia mama amechoka, amefanya kina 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 kile, kwa sababu eti mtoto wangu mimi amejichafua pale, na mama pale anasonga ugali, je, ameenda kufanya nini? Kwa hiyo tuambia mama fulani, ukimaliza kuna nini hapo, mtoto amejichafua, njoo utoe nepi. Alafu mimi nitakuwa pia ni baba ambaye sina huruma. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu upendo ni pamoja na kujali. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo ni pamoja na kuhudumia. Upendo ni pamoja na kumsaidia kwamba huyu mwenzangu amechoka, amefanya hiki na hiki na hiki. Kweni mimi nikimtoa nepi yule mtoto, nikamsafisha, nikamweka vizuri, imepunguza wanaume? Bunduki imeng'oka? Siko pale pale. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namsaidia, ninampenda, sitaki aumie. Kwa kuna vitu ambavyo nitafanya hata kama desturi zinasema hivi, mimi nitafanya kwa sababu huyu ni mke wangu, ni mwenzangu, ni rafiki yangu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nitafanya ili pia na yeye afurahie, lakini awe na muda wa kupumzika pia. Asante.
Asante. Makofi kwa mwalimu. Ameliweka vizuri sana kwamba tutasaidiana, lakini sio kitu cha kukuumiza. Kumbuka tunaongea na nyinyi ni watu wazima ambao mabadiliko kwa watu wazima pia sio rahisi. Mchungaji, huo ni ukweli. Mabadiliko kwa mtu mzima sio rahisi. Ndio kitu ambacho amekikuliaga we hivyo na hivyo. Sasa kama ana neema ya mabadiliko ya kuweza kukusaidia, tunamshukuru Mungu. Lakini ameshindwa, sio kitu cha kutesa Ukristo wako. Kumbuka tunapoishi katika ndoa bado kila mmoja ni Mkristo na ana wajibu wa kulinda Ukristo wake kwa gharama yoyote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Ndicho alichokuwa anakiongea hapa huyu baba.
Unalinda moyo wako, pamoja na kwamba ni kweli tuna mahusiano ya ndoa, lakini bado mimi ni Mkristo na nitasimama mimi kama Beti mbele za kiti cha hukumu cha Mungu. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo labda sasa ni mila na desturi, mimi mume wangu hana shida, anasonga hata ugali, kuna nyakati atatusaidia kupika, hana shida. Kuna nyakati nakumbuka wakati hata nalea mtoto wetu wa kwanza, alikuwa anaweza kaamka mtoto, mimi nimelala usingizi, kumbe mtoto kakojoa, atambadilisha nepi, ninashangaa tu anamsogeza kwenye ziwa. Sasa hawezi kumnyonyesha maana ziwa ni la kwangu, kwa hiyo ndio amesogeza hapa, inabidi mimi mwenyewe nitoe ushirikiano. Yeye hana shida, lakini hatuwezi kumbadilisha huyo wa huko ambaye labda ameshaambiwa yeye haiwezekani. Anapojifunza ndio neno la Mungu linaanza sasa. Ujue linaposemwa taratibu linaanza kuleta matokeo. Kwa hiyo tukitoka hapa tusiende kugombana kwamba unaona kumbe hata wewe unatakiwa ufanye hivi, kumbe hata wewe unatakiwa ufanye hivi. Hatuendi kugombana. Mpe muda mwenzako wa kutafakari. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka hili neno linavyoachiliwa, limpe kila mtu muda wa kukaa kujitafakari. Hivi wapi sifanyi vizuri? Hivi wapi natakiwa kuongeza? Hivi wapi natakiwa kutengeneza? Kwa hiyo hatutoki hapa tukalaumiana. Tunatoka hapa kila mmoja ajipe nafasi ya kutafakari, na Roho Mtakatifu ataendelea kuyasema ndani ya mioyo yetu yale ambayo sio mazuri tutayaacha, yale ambayo mengine yanatoka taratibu. Mavitu yamemuingia huyo mtu kwa miaka 25, miaka 30, unafikiri yatamtoka kwa semina ya siku moja tu leo? Tuambiane ukweli. Mchungaji, haviwezi vyote kumtoka siku moja. Si hata wewe mwenyewe mchungaji umesema ilibidi ufanye mazoezi. Kwa hiyo havitamtoka siku moja, vitaendelea kumtoka taratibu. Kwa hiyo anaweza tena akaendelea, endelea kumuombea. Wakati mwingine unaongea tu kwa utani, kale kasemina kalikuwa kazuri, hivi walisemaje? Kwa hiyo katika kuongea vile unaweza ukajikuta mmekumbushia kwenye pointi ya msingi. Lakini tusiende kugombana. Kuna watu wanatokaga katika semina za ndoa wanaanza ugomvi, madai yanaanza kuwa mengi. Mimi mbona wanaume wenzio wanafanya hivi? Mbona wanawake wenzio wanafanya hivi? Sasa alikuwa ajui. Alikuwa ajui. Na yeye ana makuzi yake na malezi yake, ana mamila na desturi yaliyomkuza. Mimi mume wangu anaweza kufanya hivyo kwa sababu nilikuja kugundua baba mkwe pia alikuwa ni mtu wa kusaidia sana. Baba yake alikuwa mtu wa kusaidia sana. Nikienda pale nyumbani kwao nakuta baba anakuja anamsaidia mama kuchanja kuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Anazikatakata zile kuni, anasema haya mama ziwasaidie hizo. Kwa hiyo ameshajifunza, ni kitu ambacho ameona kwake sio shida kwa sababu alimuona baba anafanya. Sasa huyo mwenzio hajawahi hata kuona baba akifanya. Baba ni mwanaume kama alivyosema mchungaji, ni mwanaume wa kukaa ndani tu, aletewe kila kitu. Havitamtoka siku moja. Naomba nikwambie ukweli. Havitamtoka siku moja. Vitahitaji muda. Na neno la Mungu linaendelea kucheua. Na neno la Mungu linaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo taratibu taratibu atajikuta kwamba na yeye anabadilika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naomba tupeane muda. Naomba ile maiki tafadhali. Tena mtu wa mwisho. Aha, kuna ile nyingine, ngoja samahani nijibu lile la mwanamke akijifungua anatakiwa akae mbali na mume wake. Ni kweli? Wapendwa, ni kweli akae hata miaka miwili mbali? Asiguswe kabisa? Okay. Labda inawezekana iko labda vijiji vya ndani sana, au ama iko inawezekana ipo kwenye maeneo mengine, lakini kwetu sisi Wakristo hiyo mila haijakaa vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba yule mama akijifungua akae miaka miwili, sijui ndio anatawa au ananyonyesha au anafanyaje, alafu huyu mume atakwenda wapi? Ndio, karibu.
Asante mwalimu. Nafikiri hapo pia mimi kwa ufahamu wangu mdogo kuna mazingira pia nilikutana nayo. Nataka tu niongezee pale, japokuwa haikuwa miaka miwili. Sisi huku kuna ule mfumo kwamba unakuta labda kwa kuwa mimi ndoa yangu ni changa, mke wangu anapokaribia ile kujifungua, zile tarehe zikishasogea, unakuta huyu mwanamke anatakiwa, asilimia kubwa wengi wamekuwa wakifanya hivyo, unakuta huyu mwanamke anatakiwa kuondoka mazingira ya nyumbani ambapo mimi naishi naye na kwenda kuishi kwa ndugu. Anaweza kaenda kuishi kwa mama mkwe au kwa wazazi wake kama kwa karibu, au kama kuna ndugu wa mimi wa karibu anaweza kaenda kuishi kule. Hivyo vitu vipo. Na nakumbuka mimi ulipofika huo wakati nikamwambia mamangu mzazi, nikamwambia mama, mimi kwa kuwa nina mazingira ambayo yanajitosheleza, Sitaruhusu mke wangu kuondoka, atajifungua na baada ya kujifungua atarudi wapi? Nyumbani. Mama akasema hicho kitu hakiruhusiwi. Mimi nikasema hapana, kama mtaona ni vema mtakuja nyumbani kumtunza, lakini sio mke wangu aondoke nyumbani kuja huko. Mimi nilikataa, lakini hivyo vitu pia kwenye jamii zetu vinatembea, na huyu mama ukimruhusu unaweza kata mwezi au na zaidi, kutokana na vile ambavyo wao wanaona. Hivyo vitu vipo vinatembea, lakini kwa mimi nilikataa, ila wengine pia bado wanaviishi. Lakini mimi nafikiri pia kimtazamo wangu ni kama sio salama sana kwetu sisi tuliookoka kutii vitu kama hivyo.
Amen, asante sana. Kwa hiyo kuna hicho kitu ni kweli, lakini nafikiri katika swala la afya, mwanamke akimaliza siku 40 tangia amejifungua, kama hakuwa amefanyiwa operation, mwili wake una namna fulani ya kuweza kumudu kazi zinazoendelea. Anaweza kumudu maisha ya pale nyumbani. Kwa hiyo angalau kwa zile siku 40, niliwahi kukaa nikaongea na daktari mmoja, akanieleza vizuri sana, ambapo sasa mimi siwezi, kwa sababu mimi sio daktari, siwezi kueleza. Lakini akawa anaeleza kwamba hata yale maeneo ambayo ametoa mtoto kuna namna lile kovu la ndani alilopata wakati mwili unajiachia ili utoe yule mtoto, hata lile kovu kuna namna linakuwa limepona baada ya siku 40. Kwa hiyo wazee labda wa zamani lengo lilikuwa angalau, mimi sasa ninakubaliana kwamba kama ni kwa siku angalau 40 au kwa mwezi mmoja, ni kwamba huyu mwanamke apone. Si ndio? Angalau huyu mwanamke apone. Kwa sababu tumewahi kupata kesi na mme wangu. Baba mmoja mke wake amejifungua, ana siku 7, anadai tendo la ndoa. Sasa mama anatoka damu. Tena damu nyingi tu, eti wa mama. Bado ni damu nyingi tu. Anamwambia tu kaoshe, kaoshe tu mke wangu mara moja unibane haraka haraka. Sasa wazee wa zamani nao wana akili. Wakasema ili kuwaponya hawa, akikaa mbali si huoni, na nyinyi wa baba siku zote si huwa ni wahitaji wa hiyo kitu, tutaongea hilo somo kesho. Ili kumponya huyu mwanamke, basi angalau akae mbali angalau kidogo, lakini sio kwa miaka 2. Unamletea shetani nafasi. Unampa shetani nafasi. Wewe ukakae huko miaka 2, huku mume wako nani anamhudumia? Kwa sababu huyu ni kweli ameokoka, lakini ni mwanadamu, ni mwanaume. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna saa risasi zinajaa, zinatakiwa zitolewe, nani anatoa? Mume wangu alikuwa anaongea hapa akasema ana bunduki. Sasa bunduki imejawa risasi, nani wa kuzitoa hizo risasi? Ni wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe una wajibu wa kuishi kama mwanamke Mkristo. Kamilisha siku 40, zikifika, zikiisha rudi nyumbani. Au hata ikibidi kama alivyofanya mtumishi wa Mungu hapa, anasema mimi niliwaambia mama naomba muuguze mke wangu nyumbani. Kwa hiyo anakuwa kwanza sehemu salama. Lakini kama atakwenda, mwanamke tumia hekima, sio ukakae huko miezi 3 4 unaendelea kupendeza kule, miezi 6, ukija kurudi huku unakuja kusikia kuna mauharibifu mabaya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo nayo ni hekima. Sijui kuna mtu ana mchango katika hilo. Hekima nyingine tusikie inasemaje wanandoa wenzetu? Kwani wababa wanasemaje? Labda tuwasikie wababa wenyewe wanasemaje. Wababa, imekaeje? Huyu aliye nyuma ya mchungaji, mama mchungaji, naomba mpe mic anisaidie kujibu. Hekima imekaeje mtumishi?
Asante kwa kupewa nafasi. Nafikiri kuna jambo fulani umesema utazungumza kesho, na mimi nimefanya mpango mwenzangu kesho awepo.
Na wewe uwepo.
Nitalalamika hapa hapa.
Na wewe uwepo, wote muwepo.
Nipo muda wote.
Amina.
Amina.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ndoa na iheshimiwe na watu. Wamama, Bwana asifiwe. Kuna hiyo mada ikianzaga wamama wananuna. Sasa yeye kwa nini anataka kila siku? Sasa atake wapi? Sasa kwani hicho chakula akale wapi? Wamama, Bwana asifiwe sana. Naomba kesho mje tutajadili hiyo mada. Ataijadili mchungaji na mimi nitaiongelea. Ni haki ya hao wababa wapate, kwa sababu Mungu alipowaumba kuna namna ambayo wenzetu pia wamekuwa ni wahitaji sana. Kwa hiyo wewe ndio mtu sahihi wa Kutana na lile hitaji la mume wako, na ni haki yake. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kesho nakukaribisha, naomba uwepo. Wangapi wananiahidi watakuwepo? Kwa neema ya Mungu, sisi wote ni kwa neema ya Mungu tunaamini tutakuwepo, na kama Bwana hataruhusu vinginevyo basi, lakini kiu na shauku, tutaongea vitu vingi, lakini hilo pia swala la tendo la ndoa litaongelewa vizuri kesho. Kuna mtu ana mchango mwingine katika eneo la mila na desturi? Nataka kutoka hapo. Aha, naomba mpe maiki baba pale, nani pale.
Mimi nilikuwa na mchango kidogo kama alivyosema baba hapo mwanzoni.
Ndio.
Kuna namna mimi ninafikiri toka mkiwa mmetoka kwenye ndoa, kuna namna ambayo kwa sababu pale kuna mila za upande wa kiume, kuna mila za upande alizokulia labda mke wangu, kuna namna ambayo Mungu naye huwa anahusika kwenye hii familia. Sababu kuna vitu vingine unaweza kuona kila siku mnashindana, labda hivi yeye kwake alikotokea kwake vilikuwa vya kawaida, na kwako wewe vinavyotokea unaona kama ni cheche. Lakini ninachokizingatia kitu kimoja, hata mimi mwanzoni pale kilinisumbua sana, lakini Mungu akanipa, kuna siku moja Mungu akaninongoneza kitu mpaka nikaona hicho ni uponyaji. Sasa nilitaka kusemaje basi hapo kwamba kuna vitu vingine pale mwanzoni wakati mmeanza, mmeoana, mnaanza maisha, Mungu huwa anakuwa karibu sana kuicontrol ile ndoa ili isimame, kwa sababu mpango wake ni kwamba watoto wake tufanye vizuri. Sasa pale mnapopishana, hebu tuwe makini kwamba Mungu naye huwa anakuwepo ili kuwasaidia msimame. Kuna hekima fulani ya Mungu anaweza akawanongoneza pale ikawa ndo uponyaji wa ndoa yenu. Asante.
Asante sana. Jamani, Bwana asifiwe. Mungu akubariki. Tutaongea, wala sio Mungu pale, wala sio Mungu pale. Kuna ishu ya vipindi katika ndoa, tutavijadili. Ni vipindi tu. Kile kipindi cha kwanza ambacho watu wako katika ndoa, yani kuna hekima pale inaendeleaga ambayo sio ya kawaida. Nafikiri nikimaliza hapa, mume wangu atakuja aongea habari za vipindi. Atamalizia changamoto moja, alafu ataanza vipindi. Utakuja kugundua kwamba wala sio kwamba ni Mungu alikuwa anakunongoneza, ni vipindi. Ulikuwa kwenye kipindi na kuna kipindi umeingia, umejua ukweli wa vitu vingi, kile kipindi kinakataa sasa kukubaliana na hali halisi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niendelee. Asante. Naomba tu ukae na maiki. Kuna mtu bado ana dukuduku? Kuna mwanamke ana dukuduku? Amen, asante sana. Changamoto nyingine ni changamoto ya mitazamo ya kijinsia. Hii nayo inaleta misuguano sana katika ndoa. Mitazamo ya kijinsia. Nikiwa namaanisha kwamba wanaume wana namna jinsi ambavyo wanatazama mambo na wana namna ambavyo wanashughulika na mambo. Ukiangalia kwenye kitabu ni ukurasa wa 50, mitazamo ya kijinsia. Na wanawake pia wana namna wanavyotazama mambo. Alianza asubuhi kusema hapa, mume wangu akasema hata tukiwatoa nje mwanaume na mwanamke tukawaambia waje wayajadili yale magari, kweli kabisa mwanamke ataongelea rangi. Sema ni gari jeupe jamani, lile gari zuri. Ataangalia kama walifunguliwa ndani, atasema wamelipamba, lilikuwa linanukia. Ndio vitu ambavyo vinamgusa mwanamke. Wakati mwanaume yeye akifika pale ataangalia matairi, ataangalia ni nini, ni A, ni B, ni C, ni D. Anataka kujua ni la muda gani hili gari. Kuna vitu ambavyo sisi kama wanawake hatuviangalii. Sasa katika kutazama mambo pia ni changamoto kubwa sana. Na wakati mwingine wanandoa wameumizana kwa mwanaume kutaka mwanamke atazame mambo kama yeye, na mwanamke unataka pia mwanaume atazame mambo kama wewe. Nitawapa mifano. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nitawapa mifano. Wanawake wanapokuwa wakishughulika na mambo, yani jambo lolote, wa baba hii naomba uikamate. Mke wako akiwa anafanya chochote pale nyumbani, wanawake ni watu wa hisia. Kwa hiyo wanashughulika na jambo lolote kwa hisia. Ndivyo Mungu alivyowaumba. Alikuwa anatuambia askofu wetu mmoja kule Dar es Salaam. Akasema unaweza mkawa nyumbani na mke wako, alafu ajali imetokea barabarani, tena hamjajua hata kama ni ajali, ila umesikia tu pa pa, yani kama mlipuko vile. Mama anaweza kaanza kulia, Mungu tuhurumie, tutafanyaje na watoto wetu? Yani mama anaanza kulia. Wakati mwanaume unamwangalia, analia nini hapa?
Kwanza tuko nyumbani huku sisi tuko salama, lakini yule mama kule anaanza kulia, huku ndani anaanza kulia, anasema sijui itakuwaje, nani sio atakuwa amekufa, sijui watoto watakuwa wamepita hapo. Anateseka. Kwa nini? Kwa sababu wanawake ni watu wa hisia katika kushughulika na mambo, na Mungu amewaumba hivyo kwa sababu ya ile kazi kubwa ambayo ameweka ndani yao ya ulezi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wanaume hapa sasa, naomba wanawake mnisikilize sana. Wanaume wanaposhughulika na mambo, wao sio watu wa hisia kabisa, ni watu wanaotumia akili nyingi. Wanaposhughulika na jambo wanatumia logic, yani wanatafuta uhalisia wa hili jambo. Kwa hiyo akili inatumika sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wa baba, ninasema kweli sio kweli? Wanaume wanatumia akili. Ndio maana wanaume hawasisimki haraka. Unaweza, wamama, huu ni mfano kabisa. Unaweza ukamfuata mume wako. Sisi wanawake kwa sababu ya kukaa labda umeongea na mwenzako, mwenzako anakuambia bwana, sasa hivi kuna biashara nzuri ya nguruwe labda. Kuna nguruwe nakwambia ukiwachukua wale nguruwe unachukua 10, ndani ya miezi 6 wamezaa, wamekuwa 50. Yaani sasa fikiria ukiwauza hao, tayari ulianza na biashara ya mtaji wa shilingi milioni 2, unapata milioni 20. Ukiambiwa hivyo jamani, milioni 2 kwa milioni 20, bila kuwaza ilikuwa ni kwa muda gani? Si ni dili linalipa hilo eti jamani. Wafanya biashara wote si linalipa? Sasa mama huyo naye tayari mume wangu, yani mimi nimesikia kuna bonge la biashara, tunakwenda kutajirika Makambako tunaishika. Ehe, unaanza baba anakuangalia. Nguruwe, tunafuga nguruwe, mtaji milioni 2, tunapata milioni 20. Mwanaume anakuangalia. Sasa wewe kule ulikotoka ukuuliza ni kwa muda gani? Kwamba hao nguruwe tutawafuga kwa muda gani mpaka tupate milioni 20? Huna hilo jibu. Mwanaume anaanza kutafakari, akili ya mwanaume inaanza kuchakata, ndani ya muda gani tunaweza kwa mtaji wa milioni 2 tukazaa milioni 20. Kwenye akili ya mwanamume hichi kitu hakikubali, hakiingii. Kwa hiyo hakupi ushirikiano hata wa uso. Na watu baki anakutazama. Kwa mama zijawahi watokea hizo. Inaweza sio kwenye biashara, lakini katika eneo lolote. Kwa nini wenzetu wanatumia akili? Anajaribu kufikiri uhalisia wa hichi kitu. Milioni 2 20. Makambako hapa si kila mtu angekuwa anaendesha magari makubwa makubwa, si kila mtu angekuwa amejenga gorofa. Sasa na wewe tena kwa sababu umekuja una majibu, mimi nafikiri tu hata miezi 6 tu au nguruwe tayari tutapata milioni 20. Hujapiga mahesabu ya ulishaji wa zile nguruwe. Hujui. Ila wewe ni milioni 2 kwa 20 ndio ulichokibeba. Mwanaume anaanza kuwaza. Wewe mwenzako anaposema milioni 20, mwanaume anaanza kuwaza hilo banda litakalochukua nguruwe watakaokuwa wanazaliana kiasi hicho. Kwa hiyo anapiga ni mbao kiasi gani, ni bati kiasi gani, ni chakula kiasi gani. Sasa anapoongea, wewe unapoongea anakuangalia kichwani huku anachakata mbao ngapi zinatakiwa, bati ngapi zinatakiwa, vifaranga wawe wangapi, chakula kiwe kiasi gani mpaka hao nguruwe wazaliane kiasi hicho. Hakupi ushirikiano. Alafu mama unakwazika. Unajua saa zingine ndio maana mnasema si wanawake tuwashauri waume zetu, wewe kila nikikushauri ushauriki. Amesikia lakini anatafuta uhalisia wa kile ulichokisema. Kwa mama, Bwana asifiwe sana. Ukilijua hivyo uko salama sana. Uko salama, unasema ha, unampa muda wa kutafuta uhalisia. Na Mungu amefanya hivyo ili pia kutusaidia. Fikiria wote tuwe resi hivyo, mambo yangekuwaje? Si tayari anaenda benki anakutolea milioni 2, nenda mke wangu kalete vifaranga, kumbe hata banda hamna. Kwa hiyo lazima awepo ambaye anatafakari. Ni kweli wote tuna akili timamu, lakini kuna vitu Mungu amewapa wanaume lazima tukubali neema, kwa sababu wao ni viongozi. Kwa hiyo anatumia akili nyingi kutafakari, kuchakata lile jambo. Fikiria hata nyinyi mnaofanya kazi maofisini, bosi hata kama umepeleka ajenda yako fulani ambayo unajua kabisa hii inakwenda kuitoa taasisi yetu eneo fulani kupeleka kwingine, hachekelei chekelei ule mpango, anakuangalia kwanza. Hebu nieleze. Itakuwaje? Nipe muda. Si ndio wanavyosema? Nipe muda. Sasa hao wanaume nao ni viongozi. Usiseme ni kiongozi wa wapi, wa nyumba yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kiongozi.
Anajaribu kuchakata kwenye ufahamu wake. Je, hili jambo uhalisia wake umekaeje? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake sisi ni watu wa kuharaka wa hisia. Na ndio maana hata pia wanaoibiwa haraka ni wanawake. Sijui sana huko. Lakini wanawake wengi wanaibiwa kwa haraka kwa sababu ya ule moyo wa hisia na huruma. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake tunaibiwa sana. Kwa sababu mtu anaweza akaja pale nyumbani akaniambia, mama, samahani, nimetoka huko, nilikuwa natembea, yani nimetembea kutoka Tanga, nimekuja Dar es Salaam kumtafuta ndugu yangu, lakini naomba unisaidie tu, njaa inaniuma, naomba tu chakula mama, nile tu ili niendelee na safari. Unajua ule moyo wa huruma wa umama, utamwambia tu, mwanangu, ingia hapo, kaa nikupe chai. Wewe mama unasema tena Bwana sijakawa amemleta malaika. Biblia yenyewe inasema kwa sababu hii wengine waliwasaidia hata malaika. Unaingia jikoni ukachemshe chai, upashe kiporo cha wali. Ukileta sebleni jamaa alishaondoka na TV. Unaanza kuwaza nitamwambia nini huyu baba. Kwa hiyo hata wanawake wengi wanajikuta wameibiwa kwa sababu hiyo. Lakini ni ile hali ambayo Mungu ametuumba nayo kwamba sisi ni watu wa kutumia hisia sana na mwanaume ni mtu wa kutumia akili. Sasa mwanaume akijua kwamba yeye ni mtu wa kutumia akili na mwenzake anatumia hisia, na mwanamke ukijua kwamba mume wangu ni mtu wa kutumia akili sana, mimi nina hisia, lazima wakati mwingine unapopeleka zile ajenda utajua nimpe utulivu, huyu ni mwanaume. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mwanamke. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tutapeana nafasi. Kwa hiyo wanaume wenzetu wanakuwa wanatumia sana akili wakati sisi tunatumia sana hisia. Lakini jambo lingine katika mitazamo ya kijinsia, wanaume wao ni watu wa taarifa fupi na za jumla. Yaani mwanaume anatoa taarifa kwa ufupi na kwa jumla. Wakati mwanamke ni mtu mwenye taarifa za kina na zenye ufafanuzi. Anataka taarifa za kina na zenye ufafanuzi. Sasa hapa naongea psychology wapendwa, sio Biblia. Ninaongea psychology hata kama mke wako hayuko hivyo, lakini tunaongea kitu ambacho kimefanyiwa utafiti, ni wanawake wengi wako hivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke anataka taarifa za kina. Kwa baba, mwanamke akikuuliza uko wapi, ukamjibu, alafu akarudia tena mko na nani, hilo swali jiangalie. Uko wapi? Kwa nini niko kazini? Mko na nani? Huyu anakusanya data huyu. Kuna vitu anatafuta. Kwa sababu ni mtu ambaye anataka taarifa za kina na zenye ufafanuzi. Wakati mwanaume yeye anataka taarifa fupi na za jumla. Ngoja niwape mfano. Tukiwa tunatoka hapa Makambako kwa mfano, tunakwenda Iringa mjini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa katikati labda Mafinga au Rungemba pale ajali ikatokea. Akiulizwa mwanaume na mwanamke wakipewa kuripoti ile taarifa, wataripoti katika namna mbili tofauti. Mwanaume atasema hivi, ajali imetokea Mafinga, kulikuwa na lori linatoka Iringa likakumbana na gari inayotoka dada Makambako. Kwa hiyo mmoja alishindwa, kwa hiyo wakavaana. Walipovaana ajali ikatokea, wamekufa watu wawili, lakini kama 8 hivi au 9 ni mahututi. Kwa mwanaume hiyo ni habari imetosha kabisa, ametoa ripoti. Lakini akipewa airipoti mwanamke, sasa ndio tunakuuliza mwanamke uliyeshuhudia hiyo ajali, mwanamke huyo ataanza, ataelezea ile ajali kuanzia alivyotoka nyumbani. Atasema unajua, yani tu sijui ni Mungu, yani siku hiyo nilikuwa natakiwa niende Iringa mjini. Sasa wakati yani nimehangaika kwanza, hata nguo siku hiyo kila nikijaribu natafuta nguo, yani siku ilikuwa imekaa kimkosi mkosi hivi. Yani siku ilikuwa tu mimi, siku niliona ilikuwa imekaa vibaya vibaya. Nikijaribu nguo hii, nguo inanibana, wakati nguo mimi ninavaga kila siku. Kumbuka tunaenda kwenye ajali ya kule Mafinga. Kwa hiyo sasa baadaye nikaona kuna nguo moja huyu hahitaji kunyosha, ni kama ya mpira mpira. Kwa hiyo nikavaa ile gauni, nilipovaa nikaenda nimesimama barabarani. Yani unajua, yani siku mbaya utaijua tu. Nimekaa pale barabarani saa nzima nasubiri, hakuna gari zinazoenda Iringa. Kumbuka tunakwenda kuripoti ajali. Nilipofika pale sasa na nikapanda gari ikaja, nikapanda. Nilipopanda lile gari, gari ikaanza kutembea, tembea tembea. Sasa tukafika ya hapa Mafinga hapa, kabla yani kwenye hivi vijiji fulani vya nyuma nyuma huko, nikaanza kuona dereva anahangaika. Mimi nilijua tu huyu dereva huyu lazima tu atapata ajali. Nilijua. Nikaanza kuona dereva anahangaika. Yani kimoyomoyo nikawa nasali. Sasa kama ameokoka nikasema shindwa katika jina la Yesu. Bwana tuvushe hapa. Anaendelea hapo, tunakwenda kwenye ajali. Tukaenda, tukaenda, tukaenda. Sasa mbele pale, kumbe yule mama hata kuona alikuwa hajaona vizuri. Kukatokea ligari fulani kubwa linakuja kutoka Iringa. Sasa na sisi mimi nilikuwa pembeni. Na lile gari sasa likawa linaenda linaenda. Namuona anahangaika. Akapita mwanamke. Mwanamke mwenyewe ana mawazo yule, sijui kama kaachwa na mmewe, na majibu unayo. Mara gari zikagongana. Gari zilivyogongana sasa, ajali ndio imetokea. Watu wamekufa. Walikufa wawili ujue. Ila wengine ni mahututi. Lakini utasikia watu walivyokufa. Wamekufa wangapi? Yaani wamekufa wengi, madamdamu tu pale. Madamdamu, mimi nakwambia sili nyama mwezi mzima, nakwambia. Ripoti. Kwa hiyo hana vitu vya msingi kwamba wamekufa wangapi, mahututi wangapi, lakini anaongea katika ile hali ya hisia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anaongea katika hali ya hisia. Sasa ukikaa kwenye ndoa hivyo vitu, kwa mfano mwenzako anakuripotia hivyo, kwa mwanaume ni kero. Madamdamu uli nyama mwezi mzima, so what? Yani nini sasa? Lakini ukijua kwamba ndio utendaji kazi wa akili wa mwanamke mwenzangu, yeye ndio yuko hivyo na mimi ninataka taarifa fupi, ukiweza kujua hivyo mtaenda kwa usalama. Lakini usipojua, kila siku mtakuwa mnagombana. Mwanamke unaongea mpaka nasikia kero, na wewe mbona unaongea kwa kifupi? Mimi wangu akienda kwenye semina, hata mimi hilo linanikutaga. Akienda kwenye semina akaniacha nyumbani, akirudi naanza kumuuliza, si nilikuwa namuombea, nauliza, hey baba, semina imeendaje? Ananiambia semina imeenda vizuri. Ehe, watu walikuwa wengi? Ananiambia ndio walikuwa wengi. Ehe, hebu nielezee basi. Sasa kwanza wamekusalimia, lakini siku ya kwanza watu walikuwa wengi, tumemuona Bwana. Siku ya pili, siku ya tatu kanisa lilijaa sana. Kwa kweli Mungu ameonekana katika viwango vya ajabu. Na zawadi zako hizi wamekuletea. Mimi hiyo sio taarifa jamani. Yaani nataka aseme, aanze siku ya kwanza, alipofika, aliposalimia, alisalimiaje salimiaje, alifundishaje fundishaje. Ananiambia sasa Beti, tuwe tunaenda wote. Mwanzoni nilikuwa nakasirika, lakini baadaye nikaja gundua huyu ni mwanaume anataka mambo, anaongea kwa kifupi. Si ndio kiongozi alivyo? Kiongozi anaongea kwa ufupi, vitu vinakamilika. Sasa sisi watendaji sasa ndio tunaoongea sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nikitoka nikienda kwenye huduma, mimi ni mwalimu wa kitchen party, naenda kwenye kitchen party kuhubiri huko. Nakwambia nikirudi nyumbani naanza kumsimulia kuanzia alivyoingia bibi harusi. Aliingia yule binti anafagia, amevaa nguo ya rangi fulani, amependeza baba. Alafu sasa ila wamenikwaza, walikuwa wanaweka miziki ya dini, si wakatupia na mmoja ambao sio wa dini. Baada ya hapo abaki ananitazama. Nikakaribishwa kuhubiri. Asipoangalia anaweza kumhubiri hata na yeye. Sasa hivi ninajua, nimefika mahali pia nimeshajijua na nimejua, maana ilibidi nianze kuendelea kusoma vitabu vingi vya psychology. Kwa hiyo nimejua kumbe wanawake ndio tuko hivi. Lakini pia ukizidisha utamboa mwenzio. Kwa kuna vitu na mimi naanza kujifunza kidogo kuvipunguza. Haviishi vyote ila napunguza. Maana kuishi vyote haiwezekani. Lakini napunguza. Na yeye anaenda pamoja na mimi kulingana na jinsi nilivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ndio ubora wa ndoa, kwamba Mungu ametuumba na hizi tofauti. Wababa wengine mnasema mke wangu ni mpole, mpe nafasi. Hujampa nafasi. Mke wangu ni mkimya, sio mkimya. Anaona unaunguruma unguruma mle ndani, nini? Sio hivi na hivi. Anakuogopa. Mpe nafasi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye hili swala hata hili swala la wanawake kutumia hisia, hata kwenye ujazo wa Roho Mtakatifu, mchungaji, wanawake wanajazwa haraka. Makofi kwetu tafadhali. Ni watu wa hisia. Kwa hiyo mchungaji, ukihubiri Roho Mtakatifu, ukisema jamani wangapi wanataka kujaa Roho Mtakatifu, wanawake watapita hapa mbele wengi.
Wanaume watapita, lakini wakipita, wakati wanaombea ujazo wa Roho Mtakatifu, wanaume wanaanza kuwaza pale. Sasa si mchungaji unasema baba nyosha mikono, sasa jiachilie, Roho wa Bwana yuko hapa, anatembea kwa namna isiyo ya kawaida. Utaona tu tayari ulimi umebadilika, Roho amesha kugusa. Wanaume wanaanza kuuliza, we ataingilia wapi? Anaanza atapitia wapi? Kwa hiyo wakati akili inafanya kazi, atapitia wapi? Huyu mwenye hisia tayari alishajiachilia, anasema Bwana, Bwana niguse, niguse. Sasa ubaya au uzuri anavyoingia haonekani kwa macho. Kwa hiyo huyu tayari ameshajazwa. Ndio maana samahani wa baba, tuna wababa wengi saa nyingine makanisani hawajai, na akija mara mbili mara tatu akiona hajazwi, alafu walikuja na mke wake wakajazwa, na baba yule anaendelea kubana kwenye kiti. Anahitaji neema ya Mungu. Sasa mwingine akiwa ni kwa sababu ya kumpenda Mungu, atakaa aanze kuomba huko, Mungu niguse, nijaze, anaweza kujazwa peke yake. Lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu ile ya kwamba anatumia akili, anaanza kutafuta uhalisia, atapitia wapi? Alafu mimi sitaki mambo ya kushikwa shikwa mikono. Asije ndio anavyojifanya ananiombea, ananishika mkono, kumbe ndio ananipa hicho kitu. Atapitia wapi? Mwanamke tayari alishajiachilia hapa, hata ajui atapitia wapi. Yeye anachojua hapa pana Roho Mtakatifu, na akishuka wanajaa.